Mna nafasi ya kutushauri sisi, lakini hamwezi kutushauri kama mjasoma. Kwa lazima msome. Mimi naitwa Hamoud Abu Jumaa aka Mzee wa Sambusa. Sambusa manake nini? Pesa. Sawa eh? Sasa Waarabu wana maneno yao wanasema kula tamamu au albesa. Manake kila kitu hakiwezi kwenda bila pesa. Si ndio? Kwa hiyo duniani chakula cha kwanza nini? Sasa kama hujasoma hii pesa huwezi kuipata. Lazima usome vizuri, ujipange vizuri ndio upate hii pesa. Sasa nyinyi maisha yenu mtaka yawe mazuri. Mimi sijasoma ukilinganisha na nyinyi sasa hivi, si ndio? Nyinyi mnasoma zaidi kwa sababu mnapata muda zaidi. Mzee amesema hapa, nyinyi mnasoma kwa raha. Sisi tumesoma kwa shida. Madarasa mazuri. Usiposoma kila kitu kwako kizito, kichwa kinakuwa kizito, ubongo umejaa takataka. Sasa njia ya kuondoa hizo takataka ni kusoma. Kwa hivyo nyinyi lazima msome. Sawa eh? Tumeelewana? Kitoka hapa mawazo yenu mjue maisha yetu sisi ili tuwe na sambusa, maisha yetu ni kusoma. Acheni vitu vingine vyote. Wazee wenu wamesema hapa kuna mambo ya upotovu wa maadili. Hii sasa leo hebu niambie, hivyo thamani yako kweli karanga? Eh? Thamani yako chipsi? Unauza utu wako kwa chipsi, unaharibu maisha yako sababu ya chipsi. Una haraka ya nini? Wewe katika dunia hii kona kitabu chako. Na nyinyi wanafunzi chukueni elimu hii. Anzeni na kitabu chako, andika. Kila jambo baya unalifanya, andika. Na kila jambo, alafu mwisho wa mwezi unapiga hesabu mabaya mangapi umefanya, alafu na mitihani andika. Utaona yako mambo unayafanya, yako mambo kabisa unafanya unalipwa hapo hapo. Ukibaka mtoto wa mtu, kama hujabakwa wewe, atabakwa mwanao, kama sio mwanao mjukuu wako, kama nani, kizazi na kizazi kitakuja kitalipwa tu, tena itafanywa vibaya zaidi. Na haya nasema watu ambao wamefanya mambo mabaya waangalie kichwani mwao, wakumbuke. Kama ulizulumu na wewe utazulumiwa tu. Kama sio wewe, mkeo atazulumiwa, mwanao atazulumiwa, mjomba wako atazulumiwa. Kila baya unalifanya sio lazima ikukute wewe tu, lakini damu yako itakukuta. Mwisho, walimu, fedha zinakuja zisimamiwe vizuri, na hii yote bado mko katika pale lengo lile la ibada. Fedha ukisimamia vizuri, Mwenyezi Mungu atakujalia. Kwa hiyo tunaomba hii miradi ambayo inasimamiwa, wananchi wanatoa fedha zao, serikali inatoa fedha, Mama Samia anahangaika duniani kote kutafuta fedha za kuhakikisha maendeleo yanakwenda. Tumuonee huruma mama yetu. Tumuonee huruma mwanamke anafanya kazi kubwa sijapata kuona. Sisi tuna uzoefu, tunaona kazi anazifanya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Hapo unapoona tumepambana kushirikiana na wazazi, nguvu za wananchi, mkurugenzi na ofisi ya mbunge, tunaenda kukamilisha jengo hili ili watoto wetu wa kike wawe wanabaki hapa hapa kula kitabu. Chambo oye! Ombi langu kwenu ni swala la maadili kama alivyosema mwenyekiti wa wazazi. Naomba hili tuwe makini. Mheshimiwa DC amesema ukigusa hapa ni pamoto, ukigusa huko ni pamoto, ukigusa wapi ni pamoto. Na kweli mzingatie hili, hali imebadilika, ulawiti ni shida. Vijana wetu wa kiume wanaharibiwa. Kuna mashirika wakati mwingine yanazunguka, yanakutana nayo kule mtaani. Toeni taarifa kwa mkuu wa wilaya, toeni taarifa kwa mtendaji wa kijiji, toeni taarifa kwa mtendaji wa kata, toeni taarifa kwa walimu wenu. Ukikutana na mtu njiani ambaye humuelewi, humjui, anakwambia njoo nikupe vitumbua, njoo nikupe chipsi, njoo nikupe karanga, njoo nikupe vitabu, achana naye. Achana naye. Msidanganywe kwa chipsi kwenda kuharibu maisha yenu. Na mimi waambieni, na jana niliwaambia, chipsi ziko wapi? Nyumbani. Sisi tuna michembe yetu inatutosha. Sisi tuna viazi zetu. Sisi tuna maparage yetu. Na waomba sana watoto wangu, swala la maadili mlizingatie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.